Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa 11 2024, na hizi habari unazipata kutoka sehemu mbalimbali ndani ya DRC katika mikoa tofauti, na pia habari za kimataifa unakuwa unazipata hapa. So ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali hakikisha kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV, na pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Na lile group la WhatsApp la B1 TV liko tayari, kwa hiyo unaweza kujiunga na sisi kupitia description, shuka tu hapo kwa description na utakwenda kujiunga moja kwa moja na group letu. So tuanze na habari hizi za moto, na kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kirumba, wazalendo waanza upya operesheni dhidi ya waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Kivu Kaskazini, ndani ya wiki iliyopita waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF waua watu 15 ndani ya Rutshuru. Bunia, mamia ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wapata mafunzo makali kutoka kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya MONUSCO. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, na hii hapa ni Baraka1 TV, na tuanze moja kwa moja na hii taarifa kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako ndani ya wiki iliyopita waasi wa M23 wakadiriwa kuwaua watu 15 wasiokuwa na hatia, na waasi hao ambao wana muungano pia wa Alliance Fleuve Congo na majeshi ya Rwanda RDF wanashutumiwa kwa mauaji hayo. Watu 15 ndio wanasadikika kupoteza maisha wakati wiki hii iliyopita katika maeneo ya Kisenguru ndani ya Binza, utawala wa Bwisha, tarafani Rutshuru, mkoani Kivu ya Kaskazini. Habari za moto kutoka ndani ya tarafa hiyo tuliowasiliana na pamoja na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kiraia. Raia waliouliwa walishtukishwa na mashambulizi ya roketi. Vyanzo vinaendelea kusema kwamba wahanga hao wa mauaji hayo walipoteza maisha baada ya kuzingirwa na waasi wa M23 huku wakiwa kwenye shughuli zao za kila siku ambazo ni shughuli za kilimo. Kambale Nguka, msemaji wa shirika la kiraia, haendelea kusema kulikuwa mashambulizi ndani ya vijiji vya Katwiguru na Kisenguru ambako tumeandikisha kati ya tarehe 28 na tarehe 2 mauaji ya watu wasiopungua 15 waliouliwa kupitia operation iliyoongozwa na kanali anaitwa kwa jina la Ernest ambaye ni mshirika wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na majeshi ya Rwanda RDF. Mauaji ya wengine watano waliouliwa na M23 wanaungwa mkono na majeshi ya Rwanda RDF yalitokea huko maeneo ya Togo. Viongozi mbalimbali wa kimila walalama kupotea kwa viongozi wenzao ndani ya kiwanja Katwiguru na Nyamilima, huku wakilaumu M23 kuwa ndiyo inahusika na kupotea kwa viongozi hao wa kimila. Hii ni Baraka1 TV. Kirumba, wazalendo waanza upya operesheni dhidi ya waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Mapigano mapya yaripotiwa kati ya wazalendo dhidi ya vikosi vya muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF huko tarafani Lubero ndani ya mji wa Kirumba. Vikosi vya wazalendo ambavyo vilivamiwa na waasi wa Katwe wanaopatikana kati ya mji wa Kirumba na ule mji wa Kivuno. Kulingana na vyanzo vyetu, milio ya silaha imesikika kwa masaa kadhaa na hivyo kuleta wasiwasi kwa raia wanaopatikana katika maeneo yote hayo. Kupitia kitengo cha mawasiliano cha wazalendo Chasema kambi ya M23 iliweza kukamatwa na kuchomwa moto, lakini taarifa hizo bado hazijathibitishwa na utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tokea mchana, kambi ya waasi na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF iliyokuwa kwenye milima ya Katwe imechomwa moto na wazalendo na kikosi cha Synergie Front Grand Nord, wameandika hivyo kupitia kitengo chao cha mawasiliano. Manispaa ya Kirumba ni moja kati ya miji ambayo iliangukia mikononi mwa waasi wa M23 mwishoni mwa mwezi wa sita baada tu ya kuanguka kwa Kanyabayonga. Yote hayo ni ndani ya tarafa ya Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Bunia. Mamia ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wafunga mafunzo makali ya kivita waliofunzwa na wanajeshi wa MONUSCO kitengo na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa kitengo cha MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamia ya vijana waliojiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wamemaliza mafunzo rasmi hiyo siku ya Alhamisi ndani ya jiji la Bunia mkoani Ituri. Mafunzo hayo yaliyotolewa na vikosi vya majeshi ya Umoja wa Mataifa maalum kama MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana wa mkoa huo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny asema kwa vijana hao waliomaliza mafunzo hayo watagawanywa na wataungana na wenzao ambao wapo tayari kwenye mstari wa mbele ili kuendeleza nguvu kwa pamoja za kumpiga adui. Vikosi hivyo hatari vya Special Forces vyenye uwezo mkubwa, uwezo wa hali ya juu, vinatakiwa kuwa na nidhamu na pia wawe waaminifu ili kulinda raia na nchi pamoja na mali yao, ameongezea hivyo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny. Hii ni Baraka1 TV.
Hapa ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Ituri ndani ya mji wa Bunia ambako vikosi vya makomando kutoka ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya usimamizi na uangalizi wa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kama gavana wa kijeshi ndani ya mkoa huo wa Ituri. Wanajeshi hao ambao wamepata mafunzo kutoka kwa vikosi vya MONUSCO, vikosi vya Umoja wa Mataifa vinavyohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuwa imara na kuwa tayari kupambana na adui na kuweza kuwasaidia wananchi wanaohangaika kutokana na manyanyaso yanayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku hadi siku. Mafunzo haya ya vikosi maalum makomando inaitwa Force Speciale, ambao wamepata mafunzo ya hali ya juu, mafunzo ambayo yako ngangari yatakayowawezesha kuweza kuwa na uwezo mkubwa na umakini na jeshi ambalo limekuwa ni jeshi la kidijitali lenye uwezo wa kuweza kupambana na adui kwa kutumia mifumo mbalimbali ya kijeshi, na hivyo wanajeshi hawa wataungana na wanajeshi wengine ambao tayari wapo kwenye uwanja wa vita. Amesema hivyo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kama chief in charge, kamanda mkuu ndani ya mkoa wa Ituri na pia gavana wa mkoa huo wa Ituri. Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny amepata muda mzuri wa kuweza kuwapa morali na kuzungumza na wanajeshi waliomaliza mafunzo na kuwataka kuwa na nidhamu na uwezo hali ya juu wa kuweza kulinda raia pamoja na kutetea raia na kupambana na adui ili kuweza kumwondoa. Nasema jambo amjambo kwa nyinyi wote. Kabla mlikuwa vikosi vya usaidizi, leo hii mmekuwa vikosi maalum.
Sikoyo bokomi ba force spéciale, intervention rapide, réaction rapide. Place oyo likambo ekozala na bataillon na bino,
Nafasi hii ambayo itakuwa ndani ya kitengo chenu, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kuweza kuondoka.
na rapidement, réaction
Sio tu raia ndio wanaowasubiria kuona ni kiasi gani mnajua kufanya kazi, lakini pia hata wanajeshi wenzenu wa kitengo chenu na wao pia mnatakiwa kuonyesha ni kiasi gani mlivyokuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi.
ezozela bino mpo bopesa bolakisa bango boyebi kosala mosala, mais na basoda oyo bazoya na kati na bino, bolakisa bango ndenge nini boyebi kosala mosala.
Mtakuwa mnatafuta habari na pia mtakuwa mnafanya kazi ya ziada ili wananchi waweze kuridhika, na yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia raia na pia kuweza kuonyesha uwezo wa vikosi vyenu na pia kuweza kuisaidia nchi vile vile. Na kitu kimoja tu ambacho mnatakiwa mjue kwa taarifa yenu ni kwamba isingekuwepo vile vikosi ambavyo vimetoka kwenye haya mafunzo kwenda maeneo ya Tchomia, mpaka sasa hivi kama adui amekwisha kuingia maeneo ya Kasome, maeneo ya Tchomia pamoja na Kasenyi, na yote hayo yalizuilika kutokana na vikosi ambavyo vilitengenezwa hapa kama nyinyi, na nyinyi kazi yenu pia mtakwenda kule ili kwenda kuungana na wenzenu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ya kuweza kumdhibiti adui ambaye anataka kuvuruga usalama na kujaribu kuingia ndani ya Bunia na mkoa wetu wa Ituri. Kwa pamoja na vikosi maalum, pamoja na kamanda wa sekta, pamoja na makamanda wengine, wote mnatakiwa kuwa pamoja na kuwa mfano sawasawa na wale wenzenu ambao wamefunzwa hapa hapa wanaokwenda kudhibiti hali huko maeneo ya Tchomia, na nyinyi pia mnatakiwa muwe na mfano huo huo ili muende kule mkawasaidie wenzenu kuweza kupambana na kurejesha amani. Muwe na uwezo wa kisasa kwa kazi ambayo mko mnafanya, na pia kuweni waaminifu ndani ya jeshi. Namaanisha kuweza kuipenda nchi yako na pia kuheshimu oda zinazotoka kwenye uongozi wako. Uongozi ndio unatoa oda, na oda haitoki kwenye mitandao ya kijamii. Oda inatoka kwenye uongozi, na uongozi ndio unatakiwa kufuata na kutekeleza oda ambazo uongozi unatoa. Hapa kuna vikosi ambavyo vitatoka hapa na vitakuwa viko na kiongozi ambaye mnatakiwa pia kuweza kufuata oda zake, kumsikiliza ambacho anataka mweze kufanya. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwasihi wanajeshi walimaliza mafunzo kuweza kuwa mfano wa kuiga ili kulinda mipaka ya nchi na wananchi.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na tunashukuru kwa kuwa mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Big up kwa wote ambao mko Canada, Australia, US, Europe, South Africa na sehemu zingine zote za Africa, East Africa. Na hii ni B1, mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tuungane pia wakati mwingine. Chao chao.